Innal hamdalillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayk anta kama athnayta ala nafsik. Lakal hamdu hatta tarda ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'd. Ndugu zangu, kwa hakika baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alyawm naqifu ma qissati bakarati bani Israil liahamiyati hadhihi alqissa sumiyat atwal surati alquran bi surati al-Baqara. Ndugu zangu, leo tutasimama pamoja na kisa cha ng'ombe wa wana wa Israeli. Kwa umuhimu wa kisa hiki, imeitwa sura ndefu katika sura za Qur'ani, imeitwa surati al-Baqara. Kwa umuhimu wa hiki kisa, basi imekuja sura nzima inaitwa Surati al-Baqara, na ndiyo sura ndefu kuliko sura yoyote katika Qur'ani. Na mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama anasema, iqra'u surata al-Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, isomeni Suratul Baqara, kwani hakika kuichukua Suratul Baqara ni baraka. Kama unahitaji baraka katika maisha yako, unahitaji baraka katika mali zako, unahitaji baraka katika watoto wako, basi kamatana na sura Al-Baqara, kwa sababu Bwana Mtume anasema kuikamata ni baraka, na kuikamata inaweza kuenea kwa kuihifadhi, kuikamata inaweza kuenea kwa kuisoma na kuitumia yaliyomo ndani ya sura hile, basi utapata baraka wewe. Lakini kuiwacha Suratul Baqara ni hasara, ni majuto. Maana yake utapata hasara wewe na utapata majuto katika dunia na akhera. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wala tastati'uha albatala, wala pia hii Suratul Baqara hawaiwezi wachawi. Maana yake ukiwa wewe ni mtu mwenye kupendelea kuisoma sura Al-Baqara, basi hata wachawi hawakuwezi, hata wachawi hawakuwezi. Maana yake pia kama umerogwa na sihiri, umefanywa sihiri, basi Suratul Baqara inaondosha sihiri ile. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya faida na fadhila za sura Al-Baqara, ambayo leo tupo katika kisa cha Baqara Bani Israil. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akasema, la taj'alu buyutakum maqabira, msiyafanye majumba yenu ni makaburi. Maana yake kaburini hakuna dhikri, aliyo kaburini hasali, bali nyinyi mwatakiwa muyafanye majumba yenu kama majumba. Fa inna shaitan, kwani hakika shaitan yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, anakimbia shaitan Katika nyumba ambayo husomwa sura Al-Baqara. Sheitani anakimbia katika nyumba ambayo inasomwa sura Al-Baqara. Hii ni katika fadhaili za Suratul Baqara, na leo tupo katika kisa cha Baqara Bani Israil. Fama qissa hadhihi al-Baqara walimadha umiru bidhabhiha, limadha lam yu'maru bidhabhi ba'ir am sha? Ndugu zangu, ni kipi kisa cha ng'ombe huyu? Fama qissa hadhihi al-baqara, ni kipi kisa cha ng'ombe huyu? Ni kipi kisa cha ng'ombe huyu? Na kwa nini hawakuamrishwa? Na kwa nini waliamrishwa kuchinja ng'ombe? Kwa nini hawakuamrishwa kuchinja ngamia, kuchinja mbuzi? Kwa nini wameamrishwa kuchinja ng'ombe? Tutayaeleza haya katika kisa hiki ambacho Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekisimulia katika Qur'ani. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala pale aliposema, wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara, na kumbukeni nyinyi wana Israeli aliposema Musa kuwaambia jamaa zake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara, hakika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawaamrisheni nyinyi kuchinja ng'ombe. Hakika Allah Tabaraka wa Taala anawaamrisha kuchinja ng'ombe. Na hapa ndugu zangu, utaona kadhia ya kuchinja ng'ombe kwa nini iko mbele, lakini Allah Tabaraka wa Taala katika aya katika sura hii ameanza yeye kutanguliza wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, na ili hali tukio lililosababisha kuchinjwa ng'ombe liko aya za mbele. Kwa sababu gani limefanywa hili? Kwa sababu ya tashwiq. Kama tunavyojua, wale wasomi wanajua kuna kitu kinaitwa tashwiq, yaani unatamanishwa ujue sababu gani iliyofanya mpaka hawa wakaamrishwa kuchinja ng'ombe. Na ndugu zangu, bidayatu hadhihi alqissa ayuha alikhwatu alkiram, mwanzo wa kisa hiki enyi ndugu zangu ilikuwaje? Baadhi almufassirin wanaeleza mwanzo wa kisa hiki, kana rajulun min bani Israil aqiman la yuladu lahu, alikuwa yupo katika mmoja katika wana wa Israil alikuwa ni tasa. Kuna bwana mmoja alikuwa ni tasa, ilikuwa hapati mtoto. Wa kana lahu malun kathir, na alikuwa na yeye mali nyingi. Wa kana ibnu akhihi waritha, na alikuwa mtoto wa ndugu yake ndiye mwenye kumrithi. Faqatalahu, yule mtoto akamuua. Kama tunavyojua maana yake alikuwa anatamani huyu kijana, kwa nini huyu ami yangu hafi ili niweze kuirithi ile mali? Maana yake alikuwa yeye matamanio yake anaona airithi mali ikiwa bado ni mdogo, kuliko pengine mzee wake akifa akijarithi mali, ana miaka imekwenda zaidi huko, atanufaika vipi na atastarehe vipi na mali ile? Hivyo yeye akawa anatamani yule mzee wake afe, lakini mzee hafi. Fakatalahu, akamuua kwa ile kutaka tu aweze kurithi ile mali, atumie mali katika ujana. Na ndio maana katika hivi visa kuna ibra, kuna mazingatio. Katika visa hivi Mwenyezi Mungu akitueleza kuna mazingatio. Ndio maana utamuona huyu bwana yeye anahitaji mali kwa sababu anahitaji mali, na mzee anachelewa kufa, anamuua. Na ndivyo hivyo hivyo, ndugu zangu, watoto wetu wakiwa hawakupata misingi mizuri ya dini yao, anaweza kumuua mtu mzazi wake kwa sababu ya mali. Anaweza kumuua mtu babake kwa sababu ya mali, anaweza kumuua mamake kwa sababu ya mali, kwa sababu hakupata ile misingi iliyokuwa bora, misingi ya dini. Sasa ndo kama huyu, hii ni ibra kwa watoto wetu, tuwakuze katika misingi bora ili kupatikane uhai na ili ipatikane ile heshima ya wazazi na kutambua thamani mtu ya mzazi wake. Lakini unamwona huyu kwa sababu ya mali anamuua ami yake na anataka astarehe. Yanatokea leo hata Akamchukua usiku akamweka kwenye mlango wa mmoja katika wale wana wa Israeli. Thumma asbaha yadda'i, kisha alipopambaukiwa anamdai alaihim kwamba baba yangu bwana mmemuua nyinyi. Yani yeye kamuua, kisha kaenda akamweka kwenye mlango wa mtu, alafu sasa anadai kuwadai wale aliowekea kwamba nyinyi ndio mmemuua baba yangu. Hata tasallahu, mpaka watu wakabebeana silaha. Manake kila mmoja ameshika silaha anataka kumpiga mwenzake. Faqala dhawu rai ala ma yaktulu ba'dukum ba'dha wa hadha rasulullahi fikum, wenye maoni mazuri, watu wazima wenye fikra wakasema, kwa nini mnauana? Kwa nini inaua baadhi yenu kuiua baadhi nyingine? Na yupo Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele yenu, maanake akiwa ni Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Yupo Nabii Musa mbele zenu, kwa nini muane? Si tungemwendea tukamuuliza. Faatau Musa fadhakaru dhalik, wakamwendea Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wakamwelezea hilo, wakalitaja hilo. Faqala lahu fas'al lana rabbaka yubayyin lana, wakamwambia Nabii Musa alayhi salam, ebu tuombee wewe kwa Mola wako atubainishie hii kadhia. Tuombee kwa Mola wako atubainishie kadhia hii, ni nani alomuua huyu? Watu wanauana, wanapigana, hebu tueleze. Nabii Musa alayhi salam alipomweleza Allah tabaraka wa taala, ndipo alipowaambia wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kumbuka aliposema Nabii Musa kuwaambia jamaa zake, hakika Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anawaamrisheni nyinyi kuchinja ng'ombe. Qalu atattakhidhuna huzwa, wakasema hivi unatufanyia mzaha? Maana yake ukiangalia kadhia ya kuchinja ng'ombe na kufa ni wapi na wapi? Sisi tunakueleza kwamba mtu huyu kauliwa, bora ungetuambia tumuombe Mungu, pengine ungetuambia hebu subirini tuswali kwanza, au ungetuambia lolote. Leo wewe unatuambia tuchinje ng'ombe. Kuchinja ng'ombe na kadhia ya kuuliwa wapi na wapi? Wanamwambia unatucheza shere. Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Nabii Musa alayhi salam akawaambia, nataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu kuwa mimi ni katika majahili, kuwa ni katika wajinga. Maana yake anayefanya mzaha katika dini huyo ni katika majahili. Dini haihitaji mzaha, maanake ukifanya mzaha katika dini wewe ni jahil. Nabii Musa akawaambia, nataka hifadha kwa Allah kuwa katika majahili. Pale wana wa Israeli, na angalia wana wa Israeli walikuwa kidogo ni wasusuavu, ni mtume wao huyu, na wamemweleza jambo na akawaambia inna Allaha, sio kwamba ni mimi, ni inna Allaha ya'murukum, Allah ndio anayewaamrisha kuchinja ng'ombe. Pamoja na hayo walimwambia watufanyie mzaha, lakini baadaye wakamwambia qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Utaona mwanzo wa kisa ni kadhia muhimu ambayo mtu asiyekuwa na maadili, mtu ambaye hakupata misingi bora kwa sababu ya mali anaua, alafu ameua, yeye ndo anayedai kuwa ameuliwa mzee wake, na anakwenda kwa watu wengine anadai anahitaji fedha, maanake alipwe dia, alipwe dia, akauliwa mtu wake, lakini ili apate dia na apate ile mali kurithi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakieleza kisa hiki kuonyesha ile pia umuhimu wa maadili kwa watu na umuhimu wa kupata misingi bora ya dini. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akieleza, qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Wana wa Israeli walipoambiwa chinjeni ng'ombe, wakamwambia mtume wao, tuombee kwa Allah, kwa Mola wako atuwekee wazi ni ng'ombe wa sampuli gani. Hapa wana wa Israeli walijifanyia wenyewe uzito. Dini hii ni nyepesi ndugu yangu, dini hii ni nyepesi ndugu zangu, ila ukifanya uzito utafanya uzito. Wana wa Israeli walijifanyia uzito wenyewe na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawafanyia uzito. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalik faf'alu ma tu'marun.
Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazungumza katika Qur'ani, Nabii Musa alivyoambiwa, tuombee kwa Mola wako atuwekee wazi huyu ng'ombe ni ng'ombe wa sampuli gani? Kawaambia, hakika Allah anasema huyo ng'ombe ni ng'ombe ambaye la faridhun wala bikrun, si mzee, si mpevu wala si kinda, awanu baina dhalik, yuko kati na kati. Maanake sio ng'ombe mzee sana alishazaa mpaka azai tena, wala pia sio ng'ombe ambaye hajazaa. Awanu baina dhalik, awe kati na kati, kama ng'ombe pengine alozaa mimba moja mbili hivi. Fafalu ma tu'marun, fanyeni mlioamrishwa. Bado wana wa Israeli wakamuuliza tena Musa, na wanamuomba tena Nabii Musa, wanazidi kujifanyia uzito. Qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, hebu tuombee kwa Mola wako atuwekee wazi ni ipi rangi yake. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nadhirin. Allah tabaraka wa taala akawaambia kumwambia mtume wao Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, basi Allah anasema huyo ng'ombe ni ng'ombe wa manjano, tena manjano iliyokoza, ambaye anawafurahisha wenye kutazama. Ng'ombe ambaye anawafurahisha mtu iwe ni manjano, na ndio tunapoambizana, angalia uzito unaojiwekea. Mara nyingi tunauliza, uliwahi kuona ng'ombe wa manjano wewe? Utaona hakuna. Ni mara chache, pengine sote hapa tuliopo hatujawahi kumuona ng'ombe wa manjano. Mimi binafsi sijawahi kumuona, lakini hawa kwa uzito wenyewe wanaojiwekea, sasa Mwenyezi Mungu naye anawafanyia uzito, anawaambia innaha baqaratun safra, huyo ng'ombe awe ni ng'ombe wa manjano, faqi'un launuha tasuru nadhirin, tena manjano iliyokoza, yani rangi yake imekoza, anawafurahisha wale wenye kutazama. Inshallah nafikiri tunaendelea na kisa hiki, tutakwenda kwa awamu ya kwanza na ya pili. Lengo na madhumuni tupate ibra katika kisa hiki cha Bakarati Bani Israil. Kwanza kwa umuhimu wake, kama tulivyoeleza, utaona kuna sura nzima imeitwa Suratul Baqara, ambayo ni hii Bakaratu Bani Israil. Na kwa nini waliambiwa wachinje ng'ombe, tutaeleza na tumeeleza fadhila kidogo za sura hii. Tutaendelea inshallah na sehemu ya pili na nyingine nyingine. Alkamalu lillah wal ismatu lil